Na poleni na majukumu mazito ya uchaguzi mkuu wa nchi yetu, lakini kubwa pia asanteni, asanteni kwa kuja. Asanteni kwa kuja. Kwa heshima kubwa na waombeni kunifikishia ujumbe wangu kwa ndugu zangu wapendwa wa Tanzania wote walioko nchini na nje ya nchi. Kwa majina anaitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba. Naamini ya kwamba ni muda mrefu ndugu zangu waandishi wa Dar es Salaam hatujakutana na kuzungumza na kubadilishana mawazo kuhusiana na mwenendo wa nchi yetu, lakini sasa tuna tukio kubwa sana ambalo tusipokuwa makini tunaweza tukajikuta tumegawanyika na bila kujua tukajikuta tumemwaga damu. Kwa hiyo kuna haja ya msingi ya kuhakikisha kwamba tunazungumza kwa nia njema, tunaelimishana, tunapeana taarifa za hapa na pale kinachoendelea kwenye swala hili la uchaguzi. Ndugu zangu wa Tanzania, niko hapa kwa ajili yenu na kwa ajili ya kuwapa taarifa muhimu kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu na maisha yetu, tukiwa katikati ya kampeni za wagombea nafasi mbalimbali katika taifa letu. Kwa kuanza, nina ajenda nyingi kidogo, zaidi ya ajenda 5, lakini naomba nianze moja kwa moja tu nikianza na maadui wa taifa letu kuelekea uchaguzi huu. Na Watanzania lazima wajue kwamba wanao maadui, na niko hapa kuwataja maadui hao ili popote watakapokuwa wanapita ama mkikutana kwenye Twitter, kwenye Facebook, kwenye Instagram, kwenye YouTube, ujue huyo ni adui yetu kama taifa. Wa kwanza anaitwa Robert Amsterdam. Huyu ni wakili wa Tundu Lissu, anapigania haki za mashoga nchini Marekani kama wakili mkuu namba 1 anayetetea haki za mashoga kama nilivyoambiwa huko nje ya nchi. Na kwenye mitandao ya kijamii pia amekuwa anaonekana akimdhihaki Mheshimiwa Rais wetu kwa kauli na maneno ambayo sio mazuri, lakini nia yake zaidi ni kutaka Tanzania iingie kwenye machafuko, na wameingia mkataba na baadhi ya matajiri wa nje ili kuivuruga Tanzania. Huyu Robert Amsterdam ameshiriki kujenga chuki katika baadhi ya mataifa mbalimbali kwenye harakati za uchaguzi, hasa wakati wa uchaguzi, na baadhi ya mataifa hayo kuingia kwenye vita na migogoro na mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo huyu Robert Amsterdam ndiye adui namba 1 wa Watanzania popote alipo. Yeye ni raia wa Canada lakini anaishi Marekani. Amekuwa anachochea kupitia mitandao ya kijamii kuhamasisha Watanzania waingie kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe, kuhamasisha Watanzania wasikubali matokeo. Sasa ni wajibu wetu sisi Watanzania kujipanga na kujua wako watu ambao wanataka kabisa nchi yetu iingie kwenye vita kupitia uchaguzi. Sasa mimi kama mwanaharakati huru niko hapa kuwaasa Watanzania kuwa makini sana na huyu mtu. Ni wakili wa Tundu Lissu na ndiye anadili na kesi zake zote. Na kibaya zaidi, kila anayemgusa anamuingiza naye kwenye matatizo. Mimi binafsi kuna barua yake kaiandika kwenda Umoja wa Mataifa, amenitaja pia mimi kama mwanaharakati. Kwa hiyo yeye ajenda yake ni kuigawa Tanzania vipande, kuwatenganisha Watanzania ambao tuliunganishwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume, na ndiye anayepigania serikali za majimbo. Na unajua wazungu wana mbinu nyingi, wakitaka kuwashughulikia wanawatumia nyinyi hao hao ili washughulikie vizuri. Sasa inawezekana Watanzania mkaona ni jambo dogo, lakini hawa watu wako serious kabisa, wanataka kuigawa nchi hii, na kama tusipokuwa makini tutagawanyika na hatutakuwa salama hata kidogo.
Adui namba 2 wa taifa letu anaitwa Joe Tripp. Huyu amekuwa anajihusisha na migogoro na vita ya wenyewe kwa wenyewe. Ni raia wa Marekani huyu. Katika mataifa ya Afrika, mfano Afrika ya Kati, Sierra Leone, Syria, Lebanoni, Libya, Iraq na Zimbabwe, Uganda na kadhalika. Amekuwa anafadhili makundi ya kigaidi kupitia mtandao wa wafanyabiashara wakubwa ambao kazi yao ni kuiba rasilimali za Afrika na kuzipeleka kwao Ulaya. Joe Tripp ana uzoefu kwenye mambo ya uchaguzi, na hizo nchi ambazo nimezitaja ndiye amekuwa anafanya mambo yote hayo. Wanapandikiza vijana, wanapandikiza makundi, mwisho wa siku tunaingia kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Sasa Watanzania kidogo tuko matured, kabla wao hawajatimiza ajenda yao ya kutaka kuligawa taifa, sisi tunaweka hewani, na kila Mtanzania akiwa kijijini kwake atakapopigia kura, akiwa kwenye kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa, ajue kwamba kuna baadhi ya watu wana nia mbaya ya kutaka kutuingiza kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa makini, kila Mtanzania wewe uliopo, uwe nje na ndani, ni kuwa makini na hawa watu. Huyu Joe Tripp huyu anashiriki sana pia kumkashifu na kumdhalilisha Mheshimiwa Rais wetu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unajua hawa ni wahuni, wazungu ni wahuni, wamekuwa wanafaidika sana na rasilimali haya ambayo hususan rasilimali madini kwenye maliasili kule. Walikuwa wanapata fedha nyingi, na baada ya Mheshimiwa Rais kureview mikataba hii, kuna hasira tu ambazo zinawafanya wanamtukana, wanamdhalilisha, wanamlinganisha na watu ambao hata hawana sifa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini na Joe Tripp. Huyu ni mtu hatari mno na lazima tuwe makini kwa haya mambo. Mtu wa tatu ambaye ni adui wa taifa la Tanzania anaitwa Jeffrey Smith. Huyu naye ni mzungu. Amekuwa na Tundu Lissu katika harakati za migodi nchini Tanzania na alikuwa mmoja wa wazungu wanaonufaika na rasilimali za migodi ya Tanzania. Baada ya Rais Magufuli kufanya review marejeo ya mikataba, kwa sasa anafanya kazi ya kutengeneza pia makundi ambayo yatakuwa tayari kwa vurugu na machafuko ya wenyewe kwa wenyewe ili kuiondoa serikali hii madarakani. Nawakumbusha tu kwamba 70% ya rasilimali za Tanzania kabla ya serikali ya awamu ya tano ilikuwa inaishia kuwanufaisha hawa wakina Jeffrey Smith na wengine huko nje ya nchi, na sasa wameshikwa tu na hasira na wanaombea mabaya Tanzania tuingie kwenye machafuko kupitia uchaguzi huu ili warejee tena kuiba rasilimali zetu. Anatumia sana mitandao ya kijamii pia kama Twitter na Facebook kuandaa vijana ambao ndio walio wengi na ndio wenye nguvu na ndio wanaweza kuingia mtaani wakafanya jambo lolote. Iwapo Tundu Lissu atashindwa urais wa Tanzania, basi yeye anashawishi watu waingie msituni na barabarani na hatimaye kuvuruga umoja huu na amani hii ambayo tunayo katika taifa letu. Lakini tukienda mbali zaidi, kuna makundi ambayo yameandaliwa, hao jamaa wanafadhili au maadui watatu hao niliowataja wanachagizwa na baadhi ya watu wao na baadhi ya makundi ambayo tayari wameshayatengeneza Tanzania. Kupitia Chadema kuna kikundi kinaitwa kikundi cha Kimbunga. Hili kundi la Kimbunga kinahusika kuhakikisha vurugu zinatokea kwa namna yoyote ile, na ni maagizo ya mgombea wao wa urais Tundu Lissu ambaye naye amepokea maagizo kutoka kwa wale wazungu niliowataja awali pale juu, kuhakikisha kwamba wanaingiza nchi yetu kwenye machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Hili grupu linaendeshwa na mtu mmoja anaitwa John Mrema, Boniface Jacob, Hemedi Ali Sabula na kuna mtu anaitwa Makatumbura pamoja na Prosper Makonye. Lakini pia kuna grupu lingine linaitwa Kikosi cha Mapambano. Hicho kiko ACT Wazalendo, kinaongozwa na Mohamed Babu. Yaani hayo mavikosi mawili sio ya kawaida. Kila mgombea wa Chadema anapokwenda kwenye kuhutubia, kuna vijana wanaandikishwa na wanatengenezwa Na wanapewa maelekezo na fedha nyingi zimeshamwagwa huko, kwamba nyinyi, kwa mfano watu wa Arusha mjini, ni mfano natolea, hakikisheni kwamba tusiposhinda urais hapa na ubunge kinanuka. Sasa mimi ninasema kwa nia njema sana, wengine mnaweza msinielewe, lakini tahadhari hii hata Gaddafi alikuwa anapewa, kama mna kumbukumbu. Unajua tunaweza kuwa tunaona mchezo mchezo tu. Nchi yetu sasa ina watu wengi na ina makabila mengi, kuna mchanganyiko wa mataifa hapa mengi. Sasa kutengeneza makundi kama haya ya kuhakikisha kwamba wasikubali matokeo ya aina yoyote, tukiingia matatizoni, mimi nimeshawapa taarifa, na mimi ndio kazi yangu. Nimekuwa nazungumza mambo mengi sana na nashukuru Mungu yanatokea. Nchi hii lazima tuwe makini sana, na uchaguzi pekee ndio unaweza kutuingiza kwenye matatizo ya wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawa wagombea hawa kila anakokwenda kuna vijana wanatengenezwa kwa ajili ya maandalizi ya vurugu, kukataa matokeo. Kila wanakokwenda kuna vijana wanaandaliwa kukataa matokeo katika majimbo yote ambayo vyama viwili vya ACT Wazalendo na Chadema vinawagombea. Na huo msala uko pia Zanzibar. Bahati nzuri mimi Zanzibar nimefanya kazi, sio sehemu ya kuchukulia kawaida hivi hivi. Kwa hiyo mimi niko hapa kujaribu kubadilishana nyie mawazo na kuwapa taarifa hii muhimu. Watanzania, amani hii iko mikononi mwenu. Umoja huu uko mikononi mwenu. Na nyinyi ndio wenye kuamua tumwage damu au tusimwage damu. Lakini siwaombei. Kupotea kwa amani dakika moja tu inapotea, mnaingia barabarani, mnavunja maduka ya watu, mnakata watu mapanga, lakini kuirejesha hiyo amani ndio mnasahau kabisa. Amani inatoweka dakika mbili, lakini kurejea ni masiku na ni muda mrefu sana kurejea kwake. Na nyinyi vijana, hasa nyinyi mlioko hapa pia waandishi wa habari, wengi ni vijana, na nyinyi ndo bado mna muda mrefu wa kukaa Tanzania hii na kuijenga. Na mkiamua kuimaliza na kuiua mtaiua. Lakini mimi ni kama mtume, kama Mwenyezi Mungu hivi ananiambia, kawaambie Watanzania wawe makini na haya mambo. Nimekuwa nasema sana muda mrefu na mambo nayoyasema yanatokea kweli. Sasa hawa watu wamejipanga kuleta vurugu kabisa, wala sio utani. Na ndio maana mkisikia bwana mkubwa mmoja anazungumzia mpaka The Hague, si kuna watu watapelekwa The Hague. Wewe ni nani umwambie rais wetu apelekwa The Hague? Na atapelekwa The Hague kwa kazi, kwa matatizo gani? Maana yake ni kwamba wameshaandaa utaratibu wa vurugu, na taarifa nilizonazo ni kwamba yule Amsterdam ameshaandaa barua na ndiye anaandaa barua zote za kumlaumu rais wetu na nchi hii kwa ujumla. Hata uchaguzi haujafanyika, wameshapeleka huko Uholanzi The Hague, wameshapeleka UN, wameshapeleka AU. Yaani kuna mabarua yale ya kuichongea Tanzania kutoka hapa kwenda hapa yanaandaliwa na wazungu. Sasa Watanzania lazima wajue. Yaani unamwandalia kiongozi wa nchi mashtaka hata uchaguzi haujaisha. Sasa chaguzi hizi zinaleta shida, na ukiona wazungu wameshaingia na wao ndo wanaratibu kila ujinga ujinga unaofanyika, wao ndo wanaratibu na wana finance. Sio jambo dogo sana. Kwenye hiyo ilani ya Chadema ukienda ukurasa wa 84, wao wanasema kwamba wakichukua nchi hii, kwanza wakusanyi kodi, cha kwanza kodi kwao itakuwa sio muhimu, lakini cha pili wataweka rehani madini ili wapate mikopo nje ya nchi. Sasa ukiweka rehani vitu kama hivyo utavilipaje? Utavirudishaje? Na Watanzania lazima watafakari. Unachukua nchi alafu unaweka rehani madini ili upate mkopo. Ni jambo ambalo Watanzania, wewe na mimi, popote ulipo, tunapata kutafakari sana. Sio jambo jema.
Kwamba unachukua rasilimali zetu za nchi alafu unaenda kuweka rehani ili upate mkopo. Sio jambo la kawaida. Labda niwape mfano. Zambia ina mkopo mkubwa sana China. China inashikilia shirika la utangazaji la nchi hiyo, au ni Zambia, pamoja na shirika la umeme la Zambia, ZESCO, na bado wanaendelea kutaifisha mashirika mengine kadri muda unavyokwenda. Hii ni kutokana na mambo ya kuweka bondi rasilimali kama hizi kwa ajili ya kujengewa miradi. Huko Sri Lanka nako China wameshikilia bandari ya nchi hiyo kwa lengo lile lile la kulipa madeni ya China, na wao waliweka bondi bandari yao wakashindwa kulipa. Sasa naomba nimuulize Mheshimiwa Tundu Lissu na mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe na Chadema wote kwa ujumla, je, madini haya yakiisha wataweka rehani kitu gani? Kwa mfano, madini yameisha, wataweka rehani nini? Tunaongea sisi kama Watanzania na tujadiliane na ya kuingie kichwani utafakari. Ukiweka rehani rasilimali za nchi utakuja kulipaje? Kwa sababu hiyo ni ilani yao ya uchaguzi. Na ndio maana tunajaribu kutahadharisha, kwa sababu tukikaa tu eti kila jambo linakwenda afu watu tuko kimya, kila jambo linafanyika tuko kimya, mwisho wa siku tukija kuibukiwa na matatizo tunakuja kulaumiana, lakini Musiba alikuwa anatuambia bana, tukamdharau, tukawa tunasema huyu kada tu huyu. Lakini haya mambo sio ya chama, sio ya CCM wala ya nani wala ya nani. Tunajaribu kusaidiana kama nchi. Tukiingia kwenye vurugu, nani atafaidika? Nikiona nyinyi hapa mliokaa mbele yangu hapa wengi ni under 25. Sasa kama wewe uko miaka chini ya miaka 25, alafu nchi yako inaingia kwenye shida, utaenda wapi wewe? Unahitaji kusoma, unahitaji kuoa, unahitaji kusomesha, unahitaji kufanya mambo yote ya maendeleo katika nchi yako. Maana nyinyi ndio nguvu kazi ya taifa. Na wao wamepanga kutumia vijana hao hao. Hakuna mzee wa miaka 50 anayeweza kupelekwa barabarani. Ni age ya kuanzia 18 mpaka 25 ndio waingize nchi kwenye matatizo. Sasa sisi wajibu wetu ni kuwatahadharisha kwamba kuweni makini, haya mambo sio ya kawaida. Na mnaweza mkadhani ni mambo ya kawaida, alafu tukaja kuingia kwenye vita wenyewe kwa wenyewe, mkaanza kusema Musiba alikuwa anasema bwana. Musiba alikuwa anasema. Mimi nawashaurini sana, hasa nyinyi vijana. Tundu Lissu sijui ana mpango gani na nchi yetu. Tunamtakia kila laheri kwenye kampeni, vizuri tu, wala hatuna ubaya naye, lakini ajaribu kuangalia kwamba nchi hii kwanza na mambo ya mavyama na manini baadaye, kwa sababu Tanzania ni zaidi ya chama, Tanzania ni zaidi ya mtu, Tanzania ni zaidi ya kitu chochote. Tanzania first. Tukiparaganyika hapa kama Afrika ya Kati itakuwa ni balaa kubwa sana.